Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetangaza mwongozo kuhusu msamaha wa riba na adhabu kwa malimbikizo ya madeni ya nyuma ya kodi ili kutoa unafuu kwa walipa kodi wenye malimbikizo ya madeni hayo kupata fursa ya kulipa ndani ya mwaka mmoja hadi kufikia Juni 30 hapo mwakani. Msamaha huo umetolewa kwa mujibu wa sheria zinazosimamiwa na TRA isipokuwa ushuru wa forodha unaosimamiwa chini ya sheria ya ushuru wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004 pamoja na mapato mengine yasiyo na kodi ambayo TRA imepewa jukumu la kisheria la kuyakusanya kama vile kodi ya majengo na matangazo. Kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere ametoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari Dar es Salaam, huku akibainisha wadeni wote kutoa taarifa sahihi, la sivyo watakuwa wameenda kinyume cha sheria.
Uziwa ile adhabu na riba ukabakisha ile kodi ya msingi, tunategemea utalipa hiyo kodi itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Hii riba na adhabu zipo, zimekuwepo kwa mujibu wa sheria. Ukichelewa kuwasilisha ritani utapata riba, na kuna ukichelewa kufanya mambo mengine unapata na adhabu pia. Kwa hiyo zipo kwa mujibu wa sheria na zitaendelea kuwepo, sio kwamba zimeondoka, ila kwa kipindi maalum ndio tunasema kwamba hizo tunatoa msamaha. Njoo utasema return yako inasema hivi, principal tax ni kodi ya msingi ni hii, na tutakuondolea riba na adhabu, uje tuanze upya, isipite Juni 30 mwaka 2019. Himiza watoe taarifa ambazo ni sahihi, na endapo itabainika kwamba taarifa sio sahihi, itapelekea mwombaji kupoteza sifa ya kufaidika na msamaha huu ambao TRA na serikali inawapa walipa kodi.